E bwana, mambo vipi? Alphonce Mwinga ndo jina langu, kipendo utaniita Alphanga Black. Leo nataka tukumbushane vitu. Unajua shetani bado yupo eh? Ehe, walikuja mitume kule tumeona kina Musa, kina Ayubu, walikuja sijui kina Paulo, walikuja sijui kina Yohana Mbatizaji, wakaondoka, shetani akabaki yupo. Alikuja Yesu Isa bin Mariam kapambana naye, akaondoka, akasema atarudi, akamwacha shetani bado yupo. Amekuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapambana naye, ameleta sheria, ameleta vitu vingi sana, na yeye akaondoka, shetani akabaki yupo. Leo tunaona kuna makanisa, kuna misikiti. Ukienda makanisani pale utakuta maaskofu, mapadri, mashemasi, makasisi, mitume na manabii. Wote hao wapo kwa sababu shetani bado yupo. Ukienda msikitini utakuta maimamu, maustazi, mashehe, utakuta wanadhuoni, wanaulamaa pale. Kwa sababu gani? Unajua shetani bado yupo. Kwa hiyo Watanzania, tuliombee taifa letu, maana shetani bado yupo. Tumwombee rais wetu. Wakristo kule wanasema amfunike na damu ya Yesu Kristo rais wetu, kwa sababu shetani bado yupo. Shetani ni nani? Shetani ashikiki, aonekaniki. Shetani ni nani? Shetani ni kiburi. Shetani ni kujiinua. Shetani ni kuwa msaliti, kwenda kinyume na misingi ya nchi. Shetani ni mtu mbinafsi. Ana ushetani huyo, anakuwa mtu binafsi, anakwenda kinyume nyume hivi, anapita kinyume nyume hivi, anataka kulizunguka taifa hivi. Ni mtu mbinafsi anayewaza madaraka hivi. Lakini huu ni ushetani. Watanzania tuliombee taifa letu, tusikubali shetani atupande kichwani, tusikubali shetani atumie watu kujiinua, kwa sababu shetani bado yupo. Wakristo imbeni, fungeni na kusali. Waislamu fungeni na kusali. Tuliombee taifa letu, tumpige shetani kichwani, kwa sababu shetani yupo. Anataka kujiinua kupitia watu. Kiburi, kiburi, kiburi ni ushetani. Usaliti, kujikweza, kujiona bora, kwenda kinyume na taasisi za nchi, kwenda kinyume na mawazo ya Watanzania. Huo ni ushetani. Tumwombee rais wetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Dhamira yake ni njema, kuletea maendeleo wa Tanzania. Tusikubali shetani akajiinua katika taifa letu, kwa sababu ukweli ni kwamba shetani bado yupo. Tulipende taifa letu, tumpende rais wetu. Dhamira yake ni njema, analipenda taifa, anawapenda wana wa taifa bila kujali dini, kabila wala itikadi zetu za kivyama, anawatumikia wote. Sasa wanapojiinua watu, shetani anapojiinua kupitia watu ambao wanawaza madaraka, wanakwepa uwajibikaji katika kuwatumikia Watanzania, huo ni ushetani. Shetani bado yupo. Ndiyo, shetani bado yupo. Viongozi wa dini wa Tanzania, tupaze sauti, tukemee ushetani katika taifa letu, kwa sababu shetani bado yupo.